Yo, 1 2 1 2 everybody, ni aje ni aje, Simpletheboy hapa break time, yeah? Kwenye TV yako pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CloudsMedia. Niko na mwana ambaye anatupia kinoma noma, na mimi pia hivi nilivyotupia hapa Vunja Bei Fashion Store anahusika au vipi bwana? Jux mzee unanukia mbaya.
Bwana shukrani mzee, vipi?
Mkawa.
Fresh kabisa.
Maisha ni aje ni aje baada ya kumaliza tour?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana, imekuwa na mafanikio. Ya, kikubwa namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda poa.
Tumeona watu wanaandaa show zao nini, lakini nyinyi mlikuwa mmeandaa show kubwa sana kiukweli. Ile ni show kubwa sana. Kipi ambacho mlikuwa hamkiamini kitatokea alafu kikatokea na mkaamini kabisa da tumestruggle kwenye hii?
Kitu ambacho tulikuwa tunataka tuandae kwenye ukubwa, of course kuna ule ukubwa ambao umetokea, lakini kuna sehemu zilikuwa zimetushangaza zaidi kwa sababu ilikuwa watu walikuwa wengi zaidi, unajua. Unajua hata tunaandaa show, tunaandaa tunasema bwana, si bado tuna target yetu labda watu 5000, 4000, kwa sababu show zetu zingine huwa tunapiga wanakuja watu 1000, 1500. Sasa hivi tuwe kwenye ukubwa katika kila mkoa waje watu 5000, 4000, lakini kuna mikoa mingine wanakuja watu hadi 6000, 7, unajua watu wanakuwa wengi zaidi, yani wanakuwa wengi. Kwa hiyo ya mafanikio yalikuwa yamezidi kutokana na target ambayo tulikuwa tumeiweka. Pia changamoto zilikuwa ziko nyingi. Kwa hiyo imebalance, kila sehemu kulikuwa na nini, kwa sababu tulienda kwenye ukubwa ambao hatujawahi kwenda before.
Maandalizi yalikuwaje? Ni wepesi kama tunavyoona wakati mko jukwani mnaimba?
Da, si mchezo, maandalizi ni makubwa kwa kila kitu. Kwa muda, kwa akili, kwa nguvu, kwa pesa. Kila kitu yani hamna sehemu hata moja imekuwa kawaida. Pesa zimetumika nyingi sana, maandalizi muda umetumika mrefu sana, plans zimefanyika nyingi. Unajua unaweza kuwa unaona hata show kama Fiesta, unaona watu wamejaa tu uwanjani pale, ukafikiria bwana labda sisi ndo ni wasanii tu tunasimama, wakishasikia matangazo wanakuja. Lakini kuna mambo mengi yanafanyika nyuma kwenye promotion ndio watu waletwe pale uwanjani. Anaweza akaja hata Beyonce na Jay-Z, hata ingekuwa marehemu Michael Jackson yupo, unaweza ukamleta sehemu na ukamtangaza na watu wasijae vile vile. Inategemea matangazo yako vipi. Kwa hiyo sio ukubwa wa usanii tu, kuna mambo mengi yako behind, strategy ya matangazo, promotion nafanya vipi. So tulijifunza vitu vingi sana, mna wepesi, ni muda, idea, mnafanya vipi kuwaleta watu, kitu gani ambacho kiwaconvince watu waje, position ambayo mpo kipindi hicho kwenye nguvu yenu. So mambo mengi tuliface kiukweli ambayo yametufungua na yametujenga na yametupa ukubwa fulani kwa madai bwana, msichukulie poa. Hata matamasha makubwa yanayofanyika kama Fiesta yangekuwa marahisi, kila mtu angekuwa anafanya. It's not easy kabisa.
Lakini pia sikuona nafasi ya sponsor yoyote. La kwanza. Walishindwa kuingia au hamkupeleka approach zenu pale kama bwana sisi tunataka kufanya? Shida ilikuwa ni nini hadi hatukupata kuona sponsor yoyote kwenye tamasha lenu?
Kiukweli tulijaribu kupeleka, lakini nikaja kugundua makampuni makubwa au watu wawekezaji waga lazima waone. Alafu proposal yetu tulikuwa tunaipeleka ile ambayo tulikuwa tunahitaji na vitu ambavyo kufanya, mtu akasema ah, hivi wewe kweli wataweza? Sikufichi mwanangu, nakupa hii ni kama siri moja ambayo sijawahi kusema kokote. Wakati tumeandika tarehe zetu za tour, tulikuwa tumeweka Dodoma, tulikuwa tumeweka Mwanza, tumeweka wapi? Mikoa mitatu ya mwanzo ndio tulikuwa tuna budget. Kwamba bwana hii iko fixed, ambayo ni hela nyingi pia sana. Kama zikifanikiwa hizi hela zinazopatikana katika hizi ndio tunaweza tukaendelea mikoa mingine tukamaliza. Lakini Mwenyezi Mungu alisaidia, show ya kwanza tu ya Mwanza, japo haikupata mafanikio kama hela ambayo tumeinvest katika, kwa sababu tuliweka hela nyingi zaidi kuliko hela ambayo kuna kiingilio ilipatikana, kwa sababu ni show ya kwanza, tuliweka vitu vingi zaidi, yani tulienda vitu extra. Lakini ilivyokuja ile kiwango ambacho tulikipata, tukadabu na ile budget ambayo tumeweka kwenye mkoa wa pili, kuanzia hapo mambo yakawa mtelezo.
Bwana makampuni design, vijana tunajituma sana, tunafanya kazi kubwa au vipi bwana? Tuna amani kabisa ya kutoa pia nafasi kwa washikaji wengine, cause hata nyie mmetembea na watu wengi ambao mmewapa nafasi ya kupata ugali. So next year sidhani kama In Love Tour ipo tena, labda tumsikize Jux, lakini kama itakuwepo wekeni mkono wenu bana pale, au vipi? Eti ipo?
Ipo, yani hichi ni kitu ambacho kitakuwa mwaka, kitakuwa siku zote kitaendelea. Yani na mimi ningetamani kisiwe kwetu sisi tu, kiwe kwa wasanii wengine pia. Leo tumekuwa mimi na Vanessa, kesho ataweza kuwa mimi na mtu mwingine, lakini tufanye kwenye huu ukubwa. Tumemaliza segment ya kwanza, Inaendelea. Kuna baadhi ya sehemu tutaenda kwa sababu ilikuwa nataka itoke hadi nje kidogo ya nchi, Rwanda, Burundi, Congo. So process zipo, tunaendelea. Na kingine kwamba ni mziki mzuri. Mi na Vanessa tuna nyimbo moja tu unajua. Juu hatuna nyimbo nyingine. Ila tuna nyimbo ambazo, tuna nyimbo nyingi ila nyimbo ambazo zimetoka ni moja. So wategemee anytime new music from me na Vanessa.
Naomba nikuulize maswali mawili kuhusiana na hili afu tuingie kwenye ngoma yako mpya ambayo umetoa. Swali la kwanza linasema kwa nini hatukuona na Vikenzo kwenye tour yenu? Swali la pili, bahati mbaya nyinyi ni binadamu, likatokea swala la mvunjiko wa mahusiano we na Vanessa katikati ya tour mwaka unaokuja, ikoje? Mmejipangaje kwa hilo?
Uzuri, najibu swali la mwisho. Uzuri, mimi na Vanessa tunafanya, tuko kwenye mahusiano ila tuko kwenye biashara pia. Kwa sababu hata In Love and Money Tour wakati tunaiandaa na wakati tunapanga na wakati tuna invest hela zetu wenyewe, kama hatuna hamna sponsor tuweke, ilikuwa tunatoa 50-50 kwamba hivi na hivi, na hela ambayo inapatikana pale tunagawana 50-50. Kama mimi mwenyewe nitachukua mzee fungu langu, kwa sababu kama mwanaume na yule girlfriend wangu nje ya kazi, nikamwambia bana baby bwana nataka kitu fulani, nitatoa hela yangu mimi lakini baada ya kugawana. Umeelewa? Kwa hiyo pale tunaenda kwenye kazi. It means kwa mimi na Vanessa tukagombana, afu In Love and Money Tour ni brand. It means tutafanya kazi. Mimi kama ndo kipindi hicho nitakuwa labda na maisha yangu mengine na ambacho kitu sikifikiri, lakini kama binadamu, kama mfano kama ulivyoniuliza wewe, itabaki kuwa kazi. Na nadhani kwamba hatuwezi kugombana hadi kafika hatuwezi kufanya kazi. Kwa sababu hata katika Fiesta nakumbuka tulikuwa tuko kwenye nini, lakini tulikuwa tunapanda kwenye stage pamoja, unakumbuka? Tulikuwa tunaimba. So ile ni kazi. So kazi itabaki kuwa pale pale kazi. Navy Kenzo, nadhani tuliwacheki mara kwanza kabisa tufanye nao nini? Kuna vitu walikuwa nao wanafanya. Unajua wasanii wote ambao tulikuwa nao tulikuwa tunawapigia. Tunawaambia bana kuna shows, inabidi tukafanya hivi na hivi. Watu wana schedule zao, lakini Navy Kenzo alikuwa da. Navy Kenzo kuna show ya da walikuwepo. So nadhani pia kuna wasanii wengine tulikuwa tunawaweka, yani hata ukiangalia so wasanii wote kama Chege tulikuwa naye tu Mtwara. Weusi tulikuwa nao wote muda wote, kwa sababu ni wasanii ambao tangu tunafanya press tuliwatangaza kama tutakuwa nao kwenye tour.
Okay, turudi kwenye ngoma yako sasa ambayo umefanya. Mapokezi yake yakoje?
Bwana, mapokezi ni mazuri sana. Sana sana sana. From day one imetoka, ilifanya vizuri sana, ilikuwa kwenye trend ya YouTube, trend kwenye nasikia ilifika hadi namba 3. Fanya vizuri sana, comments ziko positive zote, kwenye radio nyingi sana, kwenye chati za awali ambazo sijui nyimbo bora za wiki nini inafanya vizuri. In short, mapokezi ni makubwa. Juzi nilipata nafasi ya kuna show nilifanya, mashabiki walirespond vizuri. So kikubwa nasema nyimbo haina hata siku 10, lakini ina mapokezi makubwa sana sana sana.
Ile chemistry ya kuimba wewe na Vanessa kibiashara ya muziki, sasa hivi tunarudi tena kwenye Fiesta, ita change au tutaenda nayo kwenye engo hiyo hiyo ambapo pia mmetoka kuzunguka kwenye mikoa hiyo hiyo?
Nadhani kibiashara, yani kibiashara tukisema kwamba tunarudia vitu vile vile kufanya haitakuwa ni sawa. In Love and Money Tour, mimi na Vanessa tour yetu ambayo tulikuwa tunazunguka yote ilikuwa ni tour ya pamoja. Kwa hiyo ni lazima ilikuwa, lakini sasa hivi issue yoyote ikiwa nje ya In Love and Money Tour, kama tutakutanishwa mimi na Vanessa, lazima kuwe na mlolongo wa utofauti kidogo. Kwa sababu hata uwe mtu ambaye atatuita sisi akitaka kutumia biashara ile ile kwake yeye itakuwa ni kitu fulani ambacho unless ana idea ya kutumia sisi wawili kwa vingine, sisi hatupo. Lakini na hata ikiwa hivyo kukutanisha mimi na Vanessa kwenye sehemu moja kwa sasa hivi, ni lazima tuangalie yani itatu benefit sisi vipi sana, kwa sababu siku ya mwisho ni biashara. Alafu kama ni biashara, siku ya mwisho ni lazima tufanye kitu ambacho hata mashabiki wasiwe bwana na hawa bwana mambo yale mambo kila siku mambo yenyewe ni yale yale, inakuwa hakuna exclusivity.
Kuna msanii yoyote ambaye ametoka nje ameshiriki kwenye albamu au kuna wasanii nje ya wale ambao tuna
So wapo wasanii ambao nimefanya nao collab wa nje. Siwezi kuwataja kwa sasa hivi, ni mapema sana unajua, lakini wapo, watu watasikia wanasemaga Jux fanyagi collab, The Love Album nadhani ndo majibu yao. Watakutana na collab nyingi ambazo walikuwa wanazihitaji, kwa sababu mimi ni mtu fulani ni mzito sana kufanya collab kutokana na mazingira. Yani ni lazima tunafanya collab nijue na benefit nini kutoka kwako na wewe una benefit nini kutoka kwangu. Hatutaki yale mambo ya ili mradi tu unapita na jina la mtu afu unamsaidia yeye.
Tumeenjoy story au vipi bana? Mimi naitwa Simpletheboy, hii hapa kama nilivyokuambia, unyama huu hapa kutoka Vunja Bei, yani smart fulani hivi, sneaker, jeans, t-shirt kwa bei poa kabisa, usiogope vio au vipi? T-shirt zinaanzia shilingi 10,000, jeans shilingi 19,000, sneaker bei che kabisa. Na ukimaliza kushine pale nini muonekano wako, dondoka kwa Aziz International Barbershop Mikocheni pale, ngarisha kidogo sura yako, nywele na vitu kama hivyo, basi tukutane viwanjani au vipi? Sio, si ndio Jux, eh?
Kama kawaida.
Yeah. Thank you. Next time yo.